Ilikuwa inawekwa na nini? Na mauti. Sasa kwa vile wameweka agano na mauti, inabidi waendelee kuweka agano. Hata yeye anaendeleza ile agano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe utakuwa unakaa tu uko kanisani na bado ukitaka kuapa unaapa kwa mauti. Uko kanisani ukitaka kuapa unaapa kwa mauti. Uko kanisani ukitaka kuapa unaapa kwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Utaponea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua hizi viapo ndivyo vinafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuta ni kweli hujui kama kuna kiapo, lakini kwa vile unaishi lazima wewe mwenyewe uanze kujifanyia mtihani, ujue ya kwamba sasa ninamtegemea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajua kuna vitu katika ulimwengu wa kiroho lazima tuingie rohoni sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uingie rohoni sana. Bila kuingia rohoni sana, kuna vitu vitakuchanganya katika maisha ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mababu walikuwa naomba nani? Si walikuwa naomba mababu? Mababu si walikuwa naomba mababu? Lakini sisi tumekataa kuomba mababu, tunaomba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kitu cha kwanza lazima uweke agano na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na ndio maana kila mahali tunaombea watu wokovu. Kuweka wokovu ni kwamba tunaweka agano na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunakuombea ombi la toba kwamba kuanzia sasa huyu ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kule ile agano liwekwa kule, hata wewe hulijui. Bwana Yesu asifiwe. Na utasikia sisi Waluya, sisi Waluya si waokovu. Na huyu mtu ameokoka. Sisi Wataita. Na huyu mtu amefanya nini? Amefika kwa jambo mpaka Wataita wanafaa kuhusika. Bwana Yesu asifiwe. Amefika kwa jambo mpaka Waluya wanafaa wahusike. Amefika kwa jambo mpaka Wakamba wanafaa wahusike. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua shetani anakuambia we, hii usiposema hii hautoboi. Na hapo na wewe unasema bila kujua ili utoke. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtumishi mmoja babake alikuwa muuza pombe na akataka kugawa mali. Na sawa ya wauza pombe wakitaka kugawa mali lazima pombe kwa kikao iwe. Na mwiko ni kwamba kuwe na pombe imetengenezwa kwa inaitwaje nini, pembe. Sijui ilikuwa ni pembe ya ndovu. Pombe inatengenezwa iwekwe kwa nini, kwa pembe. Na hiyo pombe kila mmoja lazima aonje. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja lazima aonje. Na pepo amemtawala baba yake, anasema mwenye hata kunywa hapa yeye si mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye hata fanya nini? Hata kunywa, huyu si mtoto wangu. Na saa hiyo baba ameita kikao cha kugawanya mali. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema baba, unajua wewe usiniambie upuzi.
Mimi wewe ni mtoto wangu wewe. Wewe upuzi ni wako. Kama wewe ni mtoto wangu, nimetengeneza hii na heshima zote. Kila mtu. Kama wewe utakunywa, toka nje. Kama utakunywa, toka hii. Sasa alipo heri angenyamaza ajifanye amekunywa. Bwana Yesu asifiwe. Angenyamaza ajifanye amekunywa. Lakini kwa vile aliongea, ilibidi apewe yake kando mpaka wahakikishe amekunywa, na kila mtu akamkodolea macho ahakikishe, na apayane kikombe na afunue mdomo ahakikishe imeenda kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule mzee alikuwa ameshapagawa na amesema kama hutakunywa nje, na wazee wenzake wanasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie utafanyaje? Mpaka uwe juu kiroho ukiwa pale. Na ndio maana huwa napenda wale ambao wananisikiliza wawe juu kiroho, wakikutana na jambo kama lile wasisuluhishe kimwili, wasuluhishe kiroho. Kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kwa sababu najua kiroho Mungu angesuluhisha. Bwana Yesu asifiwe. Angepewa yeye aweke mdomo hivi aonekane amekunywa, akifanya na ameze mate, kwani una mate? Angejifanya amekunywa alafu aweke chini. Lakini Mungu wake ajue sijakunywa, na shetani ajue hajakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye aliongea kwa kujitetea. Mahali pengine huwezi jitetea kimwili ukatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine huwezi ukajitetea kimwili ukatoboa, lazima ujitetee kiroho. Unaongea na Mungu, unamwambia Mungu, sasa hii nifanyeje? Kwangu mimi sina nyumba, sina shamba, sina nini. Nikisema niondoke, hata mke wangu atanionaje? Na sasa ndio masaa ya kugawiwa shamba. Naomba unifiche nisionekane. Mi kuna mahali naweza enda saa ile niko kwa maombi nimefunga. Na saa na sitaki kuambia mtu nimefunga. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta watu wameletewa vikombe na mimi niko pale. Na unakuta mimi nimepewa kikombe. Sasa unajua wanajua mimi ni mtumishi. Nimepewa kikombe, lakini nakuta kuna mtu hapa hajapewa kikombe. Sasa ile ya kwangu nachukua napatia huyu mwingine. Halafu naanza kuwahubiria, naongea, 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 naongea. Wewe na mtumishi uko na chai kweli? Ah, wewe usijali. Mimi nilipewa chai. Ah, sawa sawa. Ah, lakini kikombe yako iko wapi? Ah, wewe kwanza sikiza, ngoja kidogo. Yaani tuta hapo hapo ukute nimetoka pale bila kula kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu inatekana hata wewe ukiwa kwa maombi, kuna mtu tu yule ambaye anakuongoza kwa maombi ndiye anafaa kujua uko kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Si ati sasa umefunga, ukienda sokoni kununua wewe unajua nimefunga wewe. Hiyo sasa hiyo maombi hakuna kitu inayofanya. Mbona wachawi watuambii wakifunga? Bwana Yesu, ama mjue wachawi wanafunga? Ili uchawi ifanye kazi, lazima mchawi kuwe na siku zake za kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Na sisi ambao tumeokoka lazima tuwe na muda wetu wa kufunga kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta hawa ambao wako wameweka agano na mauti. Sasa utakuta ukiingia kwa boma ambao wameweka agano na mauti, na wewe kwenu wameweka agano na mauti, alafu kanyage pale, Utamani kusikiliza neno la Mungu, kuna kitu kitafanyika ambacho kitakurudisha nyuma kwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza toka tu useme naenda kanisani. Leo nitaenda kanisani. Ukisimama tu mlangoni, kitu inakudunga tu pap, unaenda unakaa chini. Kanisa ikiisha hiyo kitu kimeondoka. Hii ilikuwa ndio kukuzuia usiende wapi? Sababu kuna neno lako lingekuwa kanisani. Sasa huyu pepo akajua huyu akifika kanisani atafunguka, tufanyeje? Hebu tumdunge hapa ili asiende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta katika maisha unang'ang'ana, lakini chenye unang'ang'ania hauna. Bwana Yesu asifiwe. Si ati watu hawapati pesa, watu wanapata pesa, lakini kwa vile waliotutangulia waliweka agano na mauti, mauti inajua huyu mtu akifunguka hii agano litafanya ka. Sasa wanakuzuia kila sehemu. Kama ni kwenda kanisani, utaenda ile kanisa ambayo hawafundishi mambo ya roho, wanafundisha mambo ya baraka. Na ukinunua gari ni lako ama ni la Mungu? We, gari ni lako ama ni la Mungu? Eh? Si la Mungu. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sababu kama lingekuwa la Mungu, saa ile utakufa utaenda nalo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile sasa watu wametamani vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya nje, ndio maana unaambiwa utabarikiwa, nimeona baraka, nimeona gari, na wewe mwenyewe hiyo gari unaambiwa unashindwa mahali litatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiingia rohoni, uanze kuongea na Mungu ukiwa hai, hata saa utakufa utakuwa na Mungu yule yule katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unafaa kuweka agano na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile unataka kuweka agano na Mungu, lazima wewe ujue chenye unafanya. Ujue ya kwamba usijivike haki ukiwa duniani na mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mwili huu usijivike haki, sababu kitu kinaweza kikafanyika tu ghafla ukashtukia umeingia jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kitu kinaweza kufanyika ghafla ushtukie uko jehanamu. Kama ninadanganya, muulize Gehazi. Alifanya Elisha akakufa na upako wake, na Elisha alikuwa amepewa na Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile Naamani alikuja aombewe, akaja na matusi mengi, Elisha akamwachia sadaka zake. Gehazi naye akaenda kuchukua hizo sadaka. Nini ilifanyika? Alipoteza upako. Zile siku zote ametumika, hiyo siku moja alipotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua hii miungu inakufuatilizia hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, lazima kila mtu uwe makini. Na ukitaka kuishi vizuri, kuna siku niliwaambia hapa, jifanye kwamba leo ndio siku yako ya mwisho. Ukiamuka unashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka unafanya nini? Unashukuru Mungu. Hapa ndio utaona kila kitu chenye unawaza kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali tulianzia waliweka agano na mauti. Wengine wa maagano yao walisema mtoto wetu asiolewe mbali. Na kipindi wakisema mtoto wetu asiolewe mbali, wazungu walikuwa na watu walikuwa wanauzwa. Siku hizi watu hawauzwi. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi hawafanyi nini? Hawauzwi.
Lakini ile agano hakuna yule alisimama akasema kuanzia leo watoto wangu waolewe mahali popote ambapo maisha yao yatakuwa mazuri. Nani? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu waolewe mahali ambapo hata kama ni mbali, lakini maisha yao yawe mazuri. Sababu wale waliweka agano na kila mtu akitoa ng'ombe kulingana na uwezo wao. Na wewe unatakana uweke agano na Mungu kuvunja ile agano ya kuolewa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ukiolewa unaolewa tu hapa karibu. Ukiolewa unaolewa tu hapa karibu. Hapa karibu. Ukitaka kula lunch nyumbani unakimbia nyumbani unakula lunch. Ukitaka kula sapa nyumbani, yani unaenda nyumbani asubuhi unakunywa chai, unarudi unaenda nyumbani saa 7 unakula lunch, unarudi unaenda nyumbani jioni unakula sapa unakuja kulala. Sababu walisemekana watu waolewe tu hapa hapa tu karibu. Sasa unakuta wewe ambaye umefanikiwa kuolewa mbali unapitia shida, lakini hata mwenye uko naye hana shida. Shida ni kwamba usiolewe mbali, uchoshwe na maisha mpaka uje karibu uolewe hapa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Yaani miungu inaangalia, jamani, mtoto wetu ako mbali, kwao ni Western, huyu ako Taveta, unasafiri karibu siku 2 ndio ufike nyumbani. Mtoto ameenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta vile umeenda mbali, ile miungu ndio inakuja na kuvuruga kwenye ndoa ili muachane, uende uolewe karibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii agano ni wewe unafaa kusimama nalo ulivunje, ili uwe na uhuru wa kuenda mahali popote. Hata kama umeolewa mbali, ndoa itakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umeolewa mbali, ndoa itakuwa na nini? Na amani. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine ametoka kwa ndoa, ukimuuliza shida iliyokutoa kwa ndoa ni nini, hana. Asema hata mimi najuta kutoka kule. Sasa anajuta na alitoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo utamsaidiaje kama yeye mwenyewe anajuta kutoka kwa ndoa yake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hii agano waliweka na mauti, lazima utafute muda na ukae kwa maombi na useme kuanzia leo lile agano wazazi wangu na wajukuu na sijui na vitukuu, yaani tuseme wewe kama ni kitukuu useme mababu wa mababu wa mababu, ile agano waliweka na kuzimu. Kila saa mtu akitaka kuolewa unasikia mababu waseme, wanamwaga vitu chini wakiongelesha mababu. Hilo agano ninalivunja na nimetoa hii sadaka ya kuvunja ile sadaka yao. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile pesa yako haitatoshana na ile pesa yao, wewe pesa yako unasema Mungu, hii sadaka naunganisha na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika wapi? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili lile agano walioagana na mauti lifanye nini? Livunjike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Wewe mwenyewe unasema kwamba wewe umeokoka, lakini yule ambaye hajaokoka akija kama amekasirika, unaingia chini ya mvungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii inakusaidia nini? Wokovu inakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani namaanisha, waje niseme vizuri, Mungu anisaidie. Namaanisha hivi, yule ambaye hajaokoka wa familia ya kwenu akija, roho yako inashtuka mpaka unabaki huna amani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unashtuka kiwango kwamba huyu mtu ni kama atakuchapa, na ukiangalia hawezi akakuchapa, Lakini roho yako imeshtuka kwa sababu ya lile agano walioagana na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kumwambia nimeokoka unakuwa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kusema tu nimeokoka inakuwa ni uoga. Anakuja na kuambia we, Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. Hiyo verse iko wapi? Hiyo verse iko wapi? Hiyo verse mwenye atakuta hiyo verse anitumie message kwa simu na mimi niisome, nijue kwa nini Mungu alisema anasaidia mwenye anajisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaenda kwa mganga kwamba Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. Hello? Kwa sababu najua hili agano waliweka na mauti, kwa sababu mtu wa mauti akija anakuja na shtua, anakushtua mpaka roho yako inashtuka, inakosa amani. Kwanza wewe kumwambia tu nimeokoka, unajipanga. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na ujasiri wa kusema nimeokoka. Na ukiwa na ujasiri, saa ile unasema nimeokoka, kuna kitu Mungu atafanya. Kwa sababu neno lake linasema ukinionea haya nami nitafanya nini? Kwa nini wewe unaona haya? Kwa sababu ya lile nini? Agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu anaamini umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu afanya nini? Sasa wewe unafaa kutafuta ni kwa nini hawa watu hawaamini nimeokoka. Hiyo sababu ndio unafaa kuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu inatakikana saa ile wewe utamwambia nimeokoka, akutukane matusi yote, akienda kulala Mungu amuonyeshe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka ufike kiwango ya kwamba yule ambaye hajaokoka aje akutukane, akienda Mungu amuonyeshe kitu, lazima uwe juu kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe juu kiroho. Bila kuwa juu kiroho utalalamika, utalia, machozi upanguze, hayajai jaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza lia machozi jai jaka? Kunaye? Kama kuna mtu anaweza lia mpaka machozi tukinge jagi ijae, hata vijiko vya kuhesabu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani unatetemeka? Kwa sababu kiroho chako hakuna mahali hujafika, na ukifika pale utakuwa na imani na utakuwa na ujasiri, na uambie Mungu, ninakuomba huyu mtu muongeleshe, ajue wewe uko. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Huyu mtu mfanye nini? Muongeleshe ajue wewe uko. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba tuko chini kiroho, ndio maana akifanya vituko zake unakuja unashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, mimi hata rais akanyage hapa, kama amenikuta kanisani hakuna kitu mimi nashtuka. Lakini wewe rais akikanyaga hapa, mwenye ako mbele atakuwa anamwangalia ni rais ama ninaona ama ni macho yangu, ni rais ama ni macho yangu, ni rais ama ni macho yangu. Mimi hata sishtuki, akija kukaa kae, na akija kukaa sitabadilisha mahubiri sababu rais amekaa. Mimi sioni rais, naona kiumbe ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kwa madhabahu, wewe na cheo cha dunia, mimi sioni hicho cheo, naona mtu wa Mungu. Kwa hiyo ninakufundisha vile nafundisha mtu wa Mungu yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua hii dunia kuna vitu vingi ambavyo sisi wenyewe tukiangalia tunakosa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo lile agano waliagana na mauti linaenda kuisha.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uzingatie. Niliwaambia mimi nikihubiri huwa sijui nahubiria nani. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia hivyo. Sijui nahubiria nani, lakini mwenye ninahubiria agano linaenda kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Yule ninahubiria agano linaenda kuisha, ambao wameagana na mauti, yeye ataamini na atafanya vile neno limesema, naye ataweka agano na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na lile agano aliloliweka na kitambo litaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio mimi napendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono wa kuume juu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, peke yangu siwezi. Neno lako limesema kwamba waliagana na mauti, lile agano waliloliweka mimi sijui, lakini kwa maisha yangu haya kuna vitu ninapitia hadi najiuliza maswali mengi, kama ni lile agano ambalo waliweka na mauti, ambalo linanifunga, naomba unisaidie, nipe mwelekeo wa kuvunja lile agano, agano la mababu, agano la manyanya. Nisaidie Baba, nisaidie Baba, nisaidie Baba kuondoa hilo agano. Mawazo yangu yanawaza vitu ambavyo havifai. Nikijaribu kuomba hata ufunuo sina. Kumbe ni lile agano linazuia ufunuo, kwa sababu nitajua ukweli. Kuanzia sasa, lile agano naomba hivi liishe nguvu kwangu, liniachilie huru, liniachilie huru. Ninapoishi niishi maisha ya kukupendeza wewe. Nikiomba ushuke unisaidie, kusiwe na kizuizi, kusiwe na kizuizi. Maneno waliyoyatamka wewe unajua, naomba uyavute, naomba uyafute, naomba uyafute maneno waliyoweka, sheria walizoziweka, laana walioiweka, malipo walioiweka, naomba uyafute, naomba uyafute, naomba uyafute, ili nifikirie vya kwangu, akili zangu ziwe sawa. Ninapofikiria kukutumikia, nisiwe na kizuizi chochote kutoka kwa mababu, kutoka kwa mauti, kutoka kwa kuzimu. Unaposhusha uweza wako Baba, nipatikane, hata mimi nipokee. Angalia kwangu nyumbani, matatizo ni mengi, niko na watoto, niko na mume, watoto wanasoma, watoto wanatafuta kazi, lakini maisha yao angalia vile yalivyo.
Angalia kwangu nyumbani, matatizo ni mengi, niko na watoto, niko na mme, watoto wanasoma, watoto wanatafuta kazi, lakini maisha yangu angalia jinsi.
Ninaamini ya kwamba hili agano likiondoka, nikitamka baraka zitakuwa baraka, nikitamka baraka zitakuwa baraka.
Nimeamini ya kwamba hili agano likiondoka, nikitamka baraka zitakuwa baraka, nikitamka baraka zitakuwa baraka.
Mtu wa ukoo asiye kuamini wewe, Atakapokuja kubishana na mimi,
Mtu wa ukoo asiyekuamini Atakapokuja kubishana na mimi,
ninaamini utamuongelesha, ninaamini utamuongelesha ili akajua ya kwamba wewe unaishi milele, wewe unaishi milele.
naamini utamuongelesha, naamini utamuongelesha ili akajua ya kwamba wewe unaishi milele, Wewe unaishi milele.
Kuanzia sasa naomba unipokee.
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 Najua mimi ni mdhaifu, najua siwezi vitu vyote, lakini ukinielekeza nitafanya, ukinielekeza nitashinda, ukinielekeza nitabarikiwa, ukinielekeza nitafunguliwa katika jina la Yesu.
Najua mimi ni mdhaifu, najua siwezi vitu vyote, lakini ukinielekeza nitafanya, ukinielekeza nitashinda, ukinielekeza nitabarikiwa, ukinielekeza nitafunguliwa.